Mechi ngumu, Kipanga wana timu nzuri. Na hii inaonyesha kwamba timu zote ambazo ziko kwenye Premier League zitakuwa ngumu msimu, wana walimu wazuri. Kwa hivyo nashukuru kwanza wachezaji wangu wameweza kufanya kile ambacho nilijaribu kuelekeza. Matatizo madogo madogo yapo na tunarudi kuyafanyia kazi, lakini nafikiri mpira unafungwa dakika yoyote, sio? Tumescore goal kwa sababu ya discipline. So niwape hongera wachezaji wangu.
Maingizo yako mapya katika klabu yako na kuelekea mashindano ya kimataifa ambapo inaonekana anafanya vizuri timu kutoka Zanzibar. Kwako wewe umejipangaje kuelekea msimu huu?
Mimi nafikiri kuna nafasi tunazidi kuzijaza, sio? Tunazidi kuzijaza na hii mechi kidogo imetufungua macho. Tunahitaji kufanya kazi ngumu kwenye hii wiki ya mwisho, na naamini kwamba tuna vijana wadogo wazuri wanafuata maelekezo. Mimi naamini tutafanya vizuri this time katika international games.
Mchezo umekupa tathmini dakika 90, labda unahisi timu yako mapungufu ya kwake?
Mimi nafikiri tuna upungufu katika umaliziaji, sio? Tulikuwa tunabudi vizuri, tunakuja kwenye center midfield vizuri, lakini kwenye zone ya mwisho ya kumalizia kuna shida. Na kwenye kujenga timu that's a problem popote pale. Nafikiri tunataka muda, tutajaribu kupigana kuhakikisha kwamba tunafanikisha yale malengo matatu yanafanikiwa. Kwa hivyo nimesema tutarudi kwenye ubao, kwenye pitch. Mimi naamini baada ya muda tutakuwa vizuri zaidi.
Dirisha lishafungwa la usajili, unahisi sehemu ambapo umeonyesha mapungufu, labda itachukua muda gani?
No, mimi nafikiri tuna vijana wazuri kuangalia. So only thing wanahitaji training. Nafikiri ndio kitu ambacho tukiwajenga confidence, wakiweza kupambana, tukiwa train vizuri, mimi naamini wanaweza kucheza, sio?
Unawaambia nini mashabiki wote ambao wana imani na wewe?
Kwanza niwashukuru, nichukue nafasi hii kuwashukuru, nipate nafasi nashukuru that time nacheza national team, wapenzi walikuja wengi na leo mmeona ufunguzi, kwa hivyo inaonyesha kwamba wana interest na mpira nawaomba wao wanakuja kucheza mechi za ligi kuu ya Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kamishna wa idara ya michezo Zanzibar, utaambatana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, CEO wa bodi ya ligi Zanzibar pamoja na
Mwaka huu kutakuwa na mpira mkubwa hapa, sio? Kwa hivyo wangeweza kuja.